الحمد لله رب العالمين يا رب، نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، فإنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، فإنه جاء بشريعة كالشمس وضحاها وبسنة كالقمر إذا تلاها، فمن استمسك بها عاش في الضوء النهار إذا جلاها. ثم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي يا رب العالمين. إخوة الإسلام والإيمان، أولا أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل في طاعته. Ndugu zangu katika imani, namshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala alioniwezesha mimi khatibu katika hii siku tukufu, nayo ni siku ya Aljumaa, Sayyidul Ayyami, bwana wa masiku, kuniwezesha kusimama mbele yenu na kufikisha maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu katika imani, kila mmoja aliohudhuria katika hii siku ya Ijumaa, na mshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa sababu kuna baadhi yetu wameshughulishwa na maisha ya dunia wakamsahau Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na kwa uchache wa shukrani ni kusema alhamdulillah rabbil alamin, lakini kwa wingi wa shukrani ni kufuata maamrisho ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na kuacha makatazo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu katika imani, hakika katika hii siku ya leo tutakwenda kuishi na aya ndani ya Al-Qur'an Al-Karim, ndani ya Sura Al-Baqara aya nambari 245. Ndugu zangu katika imani, Allah Subhanahu wa Ta'ala katika hii hotuba yetu ya leo anatuonyesha ni jinsi gani ya kujitolea kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa mujibu wa Al-Qur'an Al-Karim. Ndugu zangu katika imani, Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, man dha alladhi yuqridu Allah qardan hasanan fayudha'ifahu lahu ad'afan kathira. Allah Subhanahu wa Ta'ala ameanza na wauliza waja wake, man dha alladhi yuqridu Allah, hivi ni nani tayari kumkopesha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala qardan hasana, mkopo uliokuwa mzuri, ili iweje? Fayudha'ifahu lahu ad'afan kathira, ili kusudi Allah Subhanahu wa Ta'ala ajiamlipe malipo yaliokuwa mengi. Swali la kimsingi, mpaka Allah Subhanahu wa Ta'ala anaomba mkopo kwa waja wake. Je, Allah Subhanahu wa Ta'ala ni masikini au Allah Subhanahu wa Ta'ala ni fukara? Sasa Qur'an Karim kwa jinsi ilivyokuja anasema, man alladhi yuqridu Allah qardan hasana, ni nani yuko tayari kumkopesha Allah Subhanahu wa Ta'ala mkopo uliokuwa mzuri? Kwa sababu mtu ambaye anakopeshwa mkopo maana yake ni mtu ambaye hajiwezi kwa lolote. Na kwa mujibu wa hii aya, waliposikia makafiri katika sura Al-Imran aya nambari 181 wakasema, inna Allaha faqirun wa nahnu aghniya. Kwa vile Allah kaomba mkopo, kwa vile Mungu wa Islam kaomba mkopo, Mayahudi wakasema inna Allaha faqirun, hakika Mwenyezi Mungu ni fakiri, wa nahnu aghniya, na sisi ni matajiri. Kwa sababu gani wamesema haya maneno? Wamesikia aya ndani ya Qur'an.
Mkopo akopeshwa na waja wake. Maana yake ni kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa mujibu wa aya ni maskini. Lakini hii sio tafasiri rasmi ya kusema kwamba Allah anaomba mkopo kwa waja wake, si tafasiri rasmi. Allah Subhanahu wa Ta'ala ameteremsha hii Qur'an Karim kuja kuwapa watu ubainifu na kuwaongoza katika njia iliyonyooka. Lakini baada ya hawa makafiri kusikia Allah anaomba mkopo, wakadai Allah ni masikini. Lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala sio masikini. Kwa sababu gani? Al-Qur'an Karim, hii Qur'an tukufu inajitafasiri yenyewe kama yenyewe. Katika sura Al-Ghafir, Allah Subhanahu wa Ta'ala akawajibu hawa makafiri waliosema kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ni masikini na sisi ni matajiri. Akamwambia, ya ayuha nasu, enyi watu wote. Allah akatumia nasu kwa maana ya makafiri na wasiokuwa makafiri. Ya ayuha nasu, enyi watu wote, antumul fuqara ila Allah, nyinyi nyote ni maskini kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wallahu ghaniyyun hamid, na Allah Subhanahu wa Ta'ala ni mkwasi mhimidiwa. Kwa maana Allah Subhanahu wa Ta'ala ni tajiri na sio maskini. Anawajibu wakina nani? Anawajibu Wayahudi kwa ya kwamba nyinyi mnaposema Allah Subhanahu wa Ta'ala ni masikini kwa sababu kaomba mkopo, si maana hiyo. Katika hiyo aya kwanza nayo Allah alikuwa hakusudii kuomba mkopo kwa waja wake. Ndugu zangu katika imani, tegeni masikio aliyomsikiliza Al-Qur'an Karim, jinsi gani na kujitafasiri yenyewe kama yenyewe. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema katika hiyo aya ambayo nimeanza nayo, man dhalladhi yuqridu Allah qardan hasana, hivi ni nani yu tayari kumkopesha Allah Subhanahu wa Ta'ala mkopo uliokuwa mzuri? Hii ni tafasiri ya kwanza ya kilugha, lakini tafasiri ya pili ya kimafuhumu ni nani yu tayari kuwekeza mwekeze mzuri kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, si kwa maana ya kuomba mkopo. Hapa lazima muelewe, si kwa maana Allah anaomba nini mkopo kwa waja wake. Tukisema anaomba mkopo, maana yake Allah ni masikini, ni fukara. Sasa ile sifa ya ufukara lazima tuitoe. Kwa nini? Ndio Allah akasema ni nani yuko tayari kuwekeza, si kwa maana ya kumkopesha, kuwekeza kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, mwekezo uliokuwa mzuri. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, ile tafasiri ya kwanza ni kwamba tumeitoa ya kilugha, hiyo ivunje. Na Allah sio masikini kwa mujibu wa Qur'an Al-Karim, kwa sababu ameshasema watu wote nyinyi ni nani? Ni mafukara. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala yeye ndo tajiri muhimidiwa. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuhitajia sisi waja wake tuwekeze mwekezo uliokuwa mzuri na sio kumkopesha. Kuwekeza kivipi? Kwa sababu kuna baadhi yetu wanawekeza mwekezo mbaya na kuna baadhi wanawekeza mwekezo mzuri. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema yoyote, wama tuqaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu inda Allahi huwa khairan wa a'zamu ajra. Allah anamaliza anasema wama tuqaddimu li anfusikum min khairin, na lolote mnalotanguliza kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala lilokuwa la khair, tajiduhu inda Allah, mtalikuta mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, huwa khairan wa a'zamu ajra, aliyakuwa lina malipo yalikuwa makubwa na Allah amezidisha. Kwa maana ule mwekezo mzuri unaoweka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, siku ya Kiyama, siku ya mwisho utaukuta kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala amekuongezea zaidi na zaidi. Kwa ndugu yangu Muislamu, undhur, tazama jinsi gani unawekeza mwekezo wako. Wapi unatoa fedha yako? Fedha yako unaipeleka wapi? Mpilani? Fedha yako unaipeleka wapi? Lazima utazame kwamba haya maisha ambayo kwamba tunaishi itafikia muda yatakwisha. Sasa kipi unachokitanguliza kwa ajili ya nafsi yako, ndugu yangu katika imani? Ikhwata al-Islam wal iman, ndugu zangu katika imani, ahbabu rasulillah, enyi vipenzi vya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Allah subhanahu wa ta'ala katika sura Al-Baqara aya nambari 261 anazungumza, aya nambari 261 anasema, mathalu alladhina yunfiquna amwalahum fi sabilillah, mfano wa wale ambao wanatoa mali zao katika njia ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kamathali habatin, ni kama mfano wa mbegu moja, ambatat sab'a sanabila fi kulli sumbulatin mi'atu habba wallahu yudha'ifu liman yasha wallahu wasi'un alim. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema mathalu alladhina yunfiquna amwalahum fi sabilillah, mfano wa wale watu ambao wanatoa mali zao fi sabilillah, katika njia ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kamathali habatin, ni kama mfano wa punje moja ya mbegu, ambatat sab'a sanabila, iliyootesha mashuke saba, wa fi kulli sumbulatin mi'atu habba, na katika kila shuke moja kuna mbegu zaidi ya 100. Mi'atu habba, mbegu ngapi? 100. Kwa maana kile kimoja unachokitoa Allah Subhanahu wa Ta'ala, japokuwa ni kidogo, Allah atakuzidishia siku ya mwisho. Katoa mfano wa mbegu moja tu, habatin ambatat sab'a sanabila, yani ile pesa unayotoa japokuwa ni shilingi 1000 ikafanya kazi hapa msikitini, maana Allah Subhanahu wa Ta'ala siku ya Kiyama atakuja kukuzidishia maradufu na maradufu. Sasa Waislamu wa siku hizi tumekuwa baini kutoa pesa zetu misikitini, na sio misikitini, hata katika njia ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yaani kutoa mali yake Uislamu uende mbele amekuwa ni mgumu sana. Lakini akisikia leo kuna mechi ya Simba, kiingilio shilingi 5,000, ataitafuta hiyo shilingi 5,000 hata kama kwa kukopa, ili akaingia akatazama mpira wa Simba. Lakini kutoa kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala tumekuwa tuna moyo mgumu sana. Kumbuka hiyo shilingi 5,000 unayoitoa kwa ajili ya mpira, siku ya Kiyama utakuja kuulizwa pale. Na ile shilingi 2,000 ambayo unaitoa kwa ajili ya ujenzi wa msikiti, siku ya Kiyama utaikuta. Na katika msikiti wa Mufti Shaaban Simba kuna programu moja imeanzishwa tangu 2017. Kila Jumapili watu wanachanga pesa zao, wanafanya kazi katika njia ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini kutoa zile shilingi 2,000 kila Jumapili tumekuwa ngumu sana. Lakini shilingi 5,000 tunazitoa kwenye mipira. Ila shilingi 2,000 ujenzi wa msikiti usimame, ujenzi wa madrasa usimame, nyumba ya mwalimu akakufundisha dini usimame, shilingi 2,000 tumeshindwa. Alafu inahitaji pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kila rahisi. Ukisoma masahaba katika taarikhi, wametoa pesa zao, wametoa mali zao mpaka wakafilisika wengine. Kwa ajili ya nani? La ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Lakini sisi Waislamu wa zama za mwisho, kwa masikitiko makubwa, shilingi 2,000 kila Jumapili tumeshindwa. Wanabakia wale vidume wa Allah Subhanahu wa Ta'ala kutoa hizo 2,000 kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa ndugu yangu katika imani, ile pesa unayoiweka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, siku ya Kiyama utaikuta kwa ni shahidi inakushuhudia kwamba fulani alitoa shilingi 2,000 kwa ajili yako Allah Subhanahu wa Ta'ala, fayudha'ifahu lahu adhafan kathira, ili kusudi Allah Subhanahu wa Ta'ala akuzidishie malipo yaliokuwa makubwa. Ndugu zangu katika imani, Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuhitajia sisi waja wake tuwekeze mwekezo uliokuwa mzuri na tuache ujanja. Ile pesa unayoitoa simama na kula shekhe, itoe kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na hapo sasa, wama tuqaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu inda Allah huwa khairan wa a'zamu ajra. Yani ile pesa unayoitoa kama ni shilingi 500, hata kama ni mfuko wa simenti tu, watu wakajenga wakfu, wakajenga madaris, watu wakawa wanasoma, inakuwa ni sadaqatun jariya, na siku ya Kiyama itasimama kuwa ni shahidi, kwa sababu kuwekeza kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala mwekezo ulikuwa mzuri. Lakini kama unawekeza mwekezo uliokuwa mbaya, hiyo pesa uliyoitoa, hiyo pesa uliyoitoa kwa ajili ya mpira, hiyo pesa uliyoitoa ukadhamini mamisi ambao wanatembea hali ya kuwa umevaa vibaya katika jamii, ukadhamini, maana siku ya Kiyama hii pesa itakufutaki kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wa lisa'iril muslimin wal muslimat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim.
Alhamdulillah alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin wa ba'd. Ndugu zangu katika imani, kama jinsi tulivyosikia hotuba yetu ya kwanza, Allah subhanahu wa ta'ala anatutajia sisi waumini, anatutajia sisi Waislamu tuweze kuwekeza mwekezo uliokuwa mzuri. Ndugu zangu katika imani, Allah subhanahu wa ta'ala katika hiyo sura Al-Baqara kuanzia aya nambari 262 mpaka 264 anaonyesha jinsi gani ya kuwekeza mwekezo uliokuwa mzuri. Anaonyesha Allah subhanahu wa ta'ala ni jinsi gani ya kuwekeza mwekezo uliokuwa mzuri. Lakini kama utawekeza mwekezo mbaya hali ya kuwa ushafikiwa na mawango, itakuwa ni juu yako. Sababu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema jifishieni walau aya moja, na mimi nimejifisha zaidi ya aya moja. Sasa inabakia wewe na moyo wako kuwa mgumu kufuata sheria za Allah na kuwekeza kwa Allah subhanahu wa ta'ala mwekezo uliokuwa mzuri. Allah subhanahu wa ta'ala katika hiyo sura Al-Baqara aya nambari 262 anasema alladhina yunfiquna fi sabilillah, wale ambao wanatoa mali zao katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala, thumma la yutbi'una ala ma anfaqu mannan wala adha, kisha baada ya kutoa vile vitu walivyovitoa hawafuatishi kwa masimulizi wala maovu. Bali Allah subhanahu wa ta'ala anakufundisha kutoa kitu kwa ajili ya Allah, usianze kusimulia kwa watu mpaka kuwadhalilisha kwamba ni mambo yule msikiti nilipelekea kazi mimi nikampa na kazi kwa sababu nimetoa sadaka kwa ajili ya Allah. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala ndio anasema alladhina yunfiquna amwalahum fi sabilillah, wale ambao wanatoa mali zao katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala, thumma kisha la yutbi'una ala ma anfaqu mannan wala adha, kisha hawapatishi kwa yale waliotoa, hawapatishi nini? Mannan wala adha, hawapatishi maudhia wala manung'uniko. Maana akitoa huyu mja anatoa moyo wake uwe sawa, asianze kunung'unika, nimetoa shilingi 10 amelazimisha hiyo, alikuwa uitoe, na hiyo inabadilisha nini? Sadaka. Lakini pia ukitoa sadaka yako, ukitoa mali yako, usianze kuwasimulia watu kwamba mimi leo nimejenga ule msikiti, jamani, walikuwa hawana msikiti, walikuwa ni maskini sana. Wala kuwasimulia watu kwenye vijiwe. Tambua, ukitoa sadaka yako alafu ukasimulia katika vijiwe, hiyo sadaka inakuwa ni batili. Maana ukitoa ile siri yako wewe na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na yule uliyompatia. Sio watu kujinadi ndio tajiri, basi na mimi hawali, sio vizuri. Kwa hiyo hilo jambo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametukataza kwamba tusizitoe mali zetu kwa manung'uniko na kuwakera watu, wala kwa kuwasema kwa mimi nilikusomesha wewe, mimi nilikupa nguo, ulikuwa maskini. Tuache hivyo. Kwa sababu gani? Vinabatilisha sadaka zetu ambazo tunazitoa, na hii ni Qur'an Karim, na mimi nimenukuu, sio nimezungumzia bwana mannan wala adha, manung'uniko na nini na kusia, wala kuwakera watu. Hivyo Allah Subhanahu wa Ta'ala amekataza. Kwa ndugu zangu katika imani, Allah Subhanahu wa Ta'ala anataka sisi kuwekeza kwake tusianze kusimulia. Kule kusimulia kwetu sisi kunatupelekea sadaka kubatilika, na akasema walqawlu ma'rufun khayrun min sadaqatin yatba'uha adha, yale maneno yalikuwa mazuri ni bora zaidi, yaani maneno mazuri pamoja na istighfar, khayrun ni bora zaidi min sadaqatin yatba'uha adha, ni bora kuliko sadaka ambayo inafatishiwa na kuudhia. Yaani kutoa maneno mazuri na istighfar, atatukana na mtu atamka neno la Allah Subhanahu wa Ta'ala, ni mtu wa kheri. Huyo mtu Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema yeye ni bora kuliko mtu ambaye anatoa sadaka alafu anafatisha na kuudhia. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, la tubtilu sadaqatikum bil manni wal adha, msizitengue sadaka zenu ambazo mnazitoa Bilmani wal adha, kwa manunguniko na maudhia. Allah akamaliza hiyo ni 264. Allah akamaliza kwamba jamani, nyie mnaamini, msitoe sadaka zenu kwa manunguniko na maudhia. Mkifanya hivyo nini? Sadaka zenu zitabatilika. Sadaka zenu zitafanya nini? Zitabatilika. Yaani ile pesa uliotoa au kiwasmeti uliotoa, usianze kusimulia wala kufanya maudhia kwa watu, au ile kanzu unaompa imamu usianze kutangaza kwa watu kumdhalilisha. Allah subhanahu wa ta'ala anatukataa. Kwa hiyo ukitoa ndugu katika imani, usitoe ukaanza kusimulia watu, ukaanza kuwakera watu. Akasema kalladhi yunfiqu malahu riaa an-nas, ni kama mfano yule ambaye anatoa mali yake riaa an-nas, kwa ajili ya kuonyesha watu. Kuna sadaka nyingine wanazotoa hadharani. Kwa mfano masahaba waliotoa mali zao kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kila mmoja akaweka mbele ya watu akaona, na sio dhambi, lakini ukitoa kwa lengo la kuonyesha watu walizishe, hiyo sadaka inakuwa imebatilika. Kwa hiyo ukitoa kwa ajili ya Allah, usitoe watu wakuone kwamba natoa shekhe ndio kwamba mimi nimetoa. Ukitoa kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika imani, hizi aya kwa nini Allah subhanahu wa ta'ala anatuelimisha sisi wanawake? Maana yake anataka kwamba sisi tukielekeza mwelekezo kwa Allah, tusifatishe kwa maudhia wala manung'uniko. Tukifanya hivyo hizo sadaka zitakuwa zimepotea. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala akamalizia katika hii sura Al-Baqara akasema kwamba ya ayyuha alladhina amanu, enyi mlioamini, anfiqu min tayyibat, toeni katika vile vizuri. Toeni katika nini? Katika vizuri. Ma kasabtum, miongoni mwa vile mlivyovichuma. Sharti lake nini? Vile vya halali. Vile vya nini? Vya halali. Maana ukitoa pesa yako lazima utazame unafanya kazi gani. Kama kazi yako ni haramu, ile pesa ukitafuta haitakunufaisha siku ya Kiyama wala wapi. Lakini kama kazi yako ni halali, ukatoa katika njia ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi ile pesa siku ya Kiyama itakuja kukunufaisha makubwa sana. Ndugu zangu katika imani, Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema wa mimma akhrajna lakum min al-ardi, na miongoni mwa vile tulivyokutoleeni katika hii ardhi. Maana yake Allah anamaanisha mazao, kama ni mahindi, kama ni mpunga, kitoe tukiwasaidia watu ambao wanajaa, sio pesa tu. Kumbe hata mazao ndio unatoa kwa ajili ya nani? Ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala akaendelea kusema wala tayammamu al-khabitha, wala msichague vilivyokuwa vizuri. Kwa nini msichague vilivyokuwa vizuri, msichague vilivyokuwa vibaya kwa wateja wako? Yaani kazi yako ni kilaka wewe umesha. Maana Allah anakuambia hivi, toa kile kilichokuwa kizuri ambacho unakipenda katika nafsi yako. Na katika Imran akasema lan tanalu birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun, hamtaweza kufikia wema, hamtaweza kupata wema mpaka mtoe vile ambavyo mnavipenda. Vile ambavyo mnavipenda ni nini? Inaweza kuwa kanzu, lakini hatusemi hiki, lakini katika zile zama za Muhammad sallallahu alaihi wasallam, walmuhajirina na maansar walipokuwa wakihama muhajirina, milikuwa na watu wawili kwa Mungu kwa ajili ya nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini katika zama hizi tunaweza huwezi. Sasa hata ile kanzu ambayo unaipenda mtu wenzio au ile mali ambayo unaipenda kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, ndio umpatie mtu. Na katika Allah subhanahu wa ta'ala anamalizia anasema kwa kwamba ikiwa ninyi mtapewa hivyo vitu hamwezi kuvipokea, lastum biakhidhihi, hamwezi kufanya nini? Kupokea. Yaani kile kibao unachokitoa alafu kwa mwenyewe hauwezi kupokea, illa an tughmidu fihi, isipokuwa tukipokea kwa kufumba macho. Wanasema Waswahili kishingo upande. Sheikh kaletoa zawadi nzuri, ile zawadi nzuri ndio mtambao unaipenda wewe ya kumpa Sheikh au mtu yoyote, lakini hicho unachokitoa kama ni kitu kibaya mwenyewe unakichukia, usimpe mtu. Kama wewe unakipenda hicho, basi mpatie mtu kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima.
بكر الصديق وأمير المؤمنين سيدنا عمر بن الخطاب وعثمان بن عفان وعلي بن أبي طالب وعن بقية من أصحابه وأزواجه أجمعين. اللهم تقبل منا إنك أنت السميع العليم. اللهم تقبل منا إنك أنت السميع العليم. اللهم اهدنا بهداك واجعلنا ممن يسارع في رضاك، ولا تولنا وليا سواك، ولا تجعلنا ممن خذلك وعصاك. وثبتنا على دين الإسلام ورحمتك يا أرحم الراحمين، ورحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، وقنا عذاب القبر. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون.